How are you, my great fans? How are you, my great friends? Good morning, wherever you are. Welcome to Nelly TV. As usual, I always welcome those who are subscribing, are liking the videos, are commenting. Thank you. Continue supporting me. Just subscribe. And if you have already subscribed to Nelly TV, may God bless you abundantly. Never lack anything. So my people, it's shocking. It has shocked all Senior Dave's fans. There is no any fan from Senior Dave TV who knew that Senior Dave house equipments like TV was stolen. No one, no one knew except Senior Dave himself, Officer Dennis, and even his friend DCI Frederick. And if I may add, Senior Dave could have told Officer Jared. All those people are the ones who know. But all of us, those who are watching, his fans, including me, we didn't know anything. Guys, these are wonders. This is surprising. Yani Senior Dave aliibiwa. They managed to trace where Senior Dave lives. Ni nani huyu aliambia hao wajamaa penye Senior Dave anaishi? Kwa sababu wakati Burugenge Charles alienda akakidnap msichana penye Senior Dave anaishi, kesho yake Senior Dave alihama. Riaga alimwambia ahame na akahama. Naweza kumbuka tukicontribute akahama akatafuta nyumba ingine pahali, na hata akasema hiyo nyumba haina maji. Wamejuaje hapo? That's my question. Wamejuaje penye Senior Dave anaishi? Mimi kuna msaliti ako ndani ya studio pia anajua penye Senior Dave anaishi. Yeye ndiye anapeana informations, information, informations. And that is where unapata wakati huyu OCS na Kibet wali in the last time wameingia kwa studio ya Senior Dave walipata Tycoon. Sijasema Tycoon ndiye msaliti, but najaribu kusema walikuwa wana insist wakiuliza Tycoon, Senior anaishi wapi? Walikuwa wana insist sana. And finally walipata penye Senior anaishi, wakaenda wakamwibia. Imagine. Walimaliza wakaibia Senior Dave. Hata ni God tu Senior Dave hakuwa kwa hiyo nyumba. Yani it seems Senior Dave hakuwa ndani hiyo nyumba. That house was empty. Nobody was there. There was no Anita inside the house. There was no Senior Dave. So wali break kwa nyumba, they have master keys. Waliingia kwa nyumba na wakaibia Senior Dave. Imagine. Ni Mungu tu alifanya Senior Dave hakuwa kwa nyumba. Yaani dhabihu inafanya kazi. Kwa sababu wangempata kwa hiyo nyumba wangemuua tu hata. Wangemmaliza. Maana aim yao ilikuwa kumaliza Senior Dave. Now God protected Senior Dave, hakuwa kwa nyumba. Hakuna mtu yeyote alikuwa kwa nyumba. Imagine. And you can imagine how God do wonders. You can imagine how God protect his people. Just imagine. Yaani Officer Dennis ametushangaza. Mimi Officer Dennis kumbe alikuwa anatupimia. Amekuwa tu akipiga masurvey zake polepole.
Alikuwa tu akitafuta taarifa zake pole pole, pole pole, pole pole. Alikuwa tu anafanya investigation zake pole pole, pole pole. Imagine hadi Deno ameenda hadi kwa Kibet. We, ni kunoma watu wangu. Kumbe we are in serious business. Yeah. Unajua mwanzo mwanzo tulikuwa tunadhani wamekuja pia na nia mbaya. Because wameshinda kutuchezea. Eh? Wameshinda kututumia watu fake fake. So we didn't knew itafika hapa. Kumbe it was a serious matter. Thank you, Officer Dennis. Thank you, dada ya Koome. Thank you. May God bless you. Okay. Now, justice inaenda kupatikana. Tukitoka kwa Senior Dev, I know pia wataanza kuweka kwa yale ambayo amefanya kwa DCI Frederick. And my people, these people wanaenda OCS Kibet na OCS na Kibet wanaenda kuachishwa kazi na watafungwa maisha. And also Kibet kumbe walirape msichana. Mageni haya, we are shocked as fans. They raped a girl. And we wonder which police station doesn't have a woman? A woman officer. Which police station is this? This station is fake. These police stations must be investigated thoroughly. In deeply. Hey? Mpaka ni karibu nimeanza kutafuta tafuta ka English ka nani, ka Officer Dennis. We, ukikaa na mtu mwenye anajua English, unajua English. We. They are rapists. OCS naye bado hujamfikia. And I wish, how I wish Senior Dev asanitize simu ya Kibet. Walai watu wangu, hapa hakuna escaping. Unajua ile kitu ati escaping? Na, no, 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 no. There is no escaping for Kibet and OCS. Leo wameshika, wameshika, wakashikika. Wamepatwa, wakapatikana. Siku za mwizi kweli ni 40. Saa hii Kibet hana kiherehere. Anajifanyanga ni ofisa. Mbona asijibu in English? Mbona? Kwa nini asirespond in English if he's a learned person? Mbona hata heri sisi tunaongeaongeako kidogo. Mbona yeye hata hawezi jibu in English, anapambana na Kiswahili? If he's not a fake officer. Na how I wish Dennis, Officer Dennis, aumuulizie kitambulisho, maana ametudanganya miaka. Kibet si 37 years. Kibet kama sio mtu wa 27, ni 29. Na sijui ukitaka kuwa ofisa, mtu anahitimu kuwa ofisa kama ako na miaka ngapi? Kama unajua we utaniambia kwa comment section. Me, I don't know. When it comes to government things, I'm zero. So I don't know, mtu akitaka kuwa OCS, inafaa apitie wapi, aende wapi, afanye nini, afanye nini, ndio afike OCS. Na kuna miaka ya kuwa OCS. My people, hao watu ni fake, hata hiyo police station ni fake. Na mtu mwenye ana deal na haya mambo yote fake fake ni OCPD. Yes. OCPD ndiye amerecruit hao majangili. Ati mchana ni officers, usiku ni magaidi. How can officer steal? Sasa anaenda kuwekea, ako na kesi ya Kibet ako na kesi ya kidnapping. OCS ako na, Kibet ako na kesi ya raping. Kibet ako na kesi ya stealing. Stealing. OCS. Nimesema killing, aliua Obanda. Not OCS, Kibet aliua Obanda. Hata wakishirikiana na OCS. Maana OCS ndio walipeana hiyo clue, ndio wakashirikiana na Kibet wakaua Obanda. Imagine killing an innocent soul, kuficha ushahidi. Maana nani, Obanda alikuwa side ya kina Freddy. Angesema mambo yote, siri zao zote angezitambua zote.
Wale ambao wameua wote, Obanda angesema. So they decided to kill Obanda. Shocking. Okay. Now it means Charles and Bravo wanashirikiana na hawa fake Kibet and OCS kumaliza Senior Dave. Burugenge Charles alisema anataka kurudisha Senior Dave kwa yani aishi kwa wanasema ocha ama keja, kwa ocha ama watu wale watu wa nini hao, kurudi penye ocha ama wapi? Ni watu wenye mnaongeanga sheng mnajua. Anataka kumrudisha kule kabisa. Yeah? Meaning they dress his house, imagine. I can't believe that. They stole to Senior Dave. They broke into Senior Dave's house and stole everything. My God. But now God is there. God has revealed himself. Now wezi na wale ambao wanajiita ati maofficers and fake officers, now their day has reached. Dhabihu inafanya kazi. Waliiba dhabihu, but sisi tulikuwa tumemaliza yetu. Mashida zetu tulikuwa tumeambia Mungu yote ikaenda ndani ya hiyo dhabihu. Na wameiba. Watalia. They will cry. Bravo will cry. Hata najua nani? Charles pia. Charles ni ofisa, ati ni ofisa. Kazi imeisha. Kazi imeisha, hakuna kitu hapo. Saa hii atarudi, yeye ndiye atarudi ocha. Atarudi alikuwa driver. Sasa atarudi kuwa driver. Saa hii kinaenda kumramba. Kumbe ofisa Daniels alikuwa anawatch hizi vitu. Akaenda into investigations. Imagine. Hata usipochunga amefika kwa OCS. They never joke with the Officer Dennis. Where this man is, eh? This man is money. Hey, we have to learn English. Okay. Utapata Dennis ameenda hadi kwa OCS. You will be shocked, my people. You will be shocked. Siwadanganyi. You will be shocked. Yaani natamani tani ya OCS ifike tena haraka. Tuone vile OCS anaongea English yake. Hey, these people. Dennis, hey, you are a man. You are a man in a million. You are a man. You are a, wanasemaje? You are a man in a million. Eh? Ah. Hey. Kumbe kulienda hivyo. And Senior Dave, kweli Senior Dave unapitia mambo mengi. Kwa hiyo hapo kwa ground unapitia man. Unapitia. Imagine uliibiwa na usemi, hata hutaki kuupdate fans, uliibiwa. You are going through a lot, my friend. You are going through a lot, my king of YouTube. Mambo imechacha. Mambo imeshika moto hapa. Saa hii Kibet mwenye alikuwa anajifanya pepe pepe anataka kurukisha Dennis kwa kesi ya Freddy na bado hawajafikia huko. Atulia apangwe. Atulia apangwe vizuri sana. Wako na bangi kwa station. Kwanza hiyo station inafaa ifanyiwe, iende ifanyiwe search mzuri sana. Deno atembee kwa hapo penye hata in fact penye wanaishi hapo. Kwanza kwa hiyo police station bangi iko, wanaekea watu bangi wakishikwa. OCS apeane kitambulisho yake ya kuzaliwa, Kibet apeane kitambulisho yake ya kuzaliwa. Tunataka tuone OCS alifikiaje hiyo kiti kama hakuna ulaghai hapa katikati. And I remember very well, Senior Dev told OCPD, wakati OCPD alikuwa ametuma mwanamke mwingine kwa studio ampulizie dawa. Do you remember? Yeah. Senior Dev akamwambia OCPD, "I am coming for you." Now the time has come. Hey, now the time has come. Hata OCPD kazi itaisha. Walikuwa wanajifanya sana. Hata hao wenye walikuwa wakisponsor Bravo, walai wataisha. Wakishikwa wapelekwe nyumbani. Ah, hawana say, hawana say. Kupeana tu bunduki for no reason, yaani ziende kuua watu. OCS kupeana tu bunduki, bunduki. Tulikuwa tunashangaa bunduki zinatoka wapi? Mjamaa mwenyewe alikuja akasema yeye anapeananga bunduki kwa kina Bravo. Now you see, bunduki hazitapatikana. Ai, wacha Mungu tu aendelee kuitwa Mungu, watu wangu. Let's support Senior Dev. Senior Dev, hii kesi ikiisha, haraka haraka kuja live tuanze kuchanga ile ya Zanzibar. Twende tuweke mavingumu chini. Ah, tutakuwa tumemaliza kesi. We are good to go. So my people, bye bye. Nasikia kakichwa kananiuma kidogo. Bye bye. English is Englishing. English is Englishing. Hey, Deno, si, uendelee tu kaa kwa channel ya Senior Dev, tujue English bana. Unajua sisi tujue English miaka zilizopita na vile maisha ilikuja ikatupea changamoto. English ikapotea, tukarudi kukaa kwa Kiswahili, hata Kiswahili ikaenda inaenda kusahaulika, tukarudi kwa lugha ya mama. Sasa lakini sasa tumepata Officer Dennis. We, wallahi tutaiva. This English we are going to talk, oh. We are going to eat this English as if we are eating watermelon. So guys, bye bye. Subscribe to Nelly TV. See you later.